فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، أنت يا مولانا على ما تشاء قدير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. Tunaondokea kwenye aya ya 87 leo kwenye sura yetu hii ya 5, Suratul Maida. Allah anatuagiza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, msijiharamishie wenyewe vizuri ambavyo Allah kishakuhalalishieni. Wala ta'tadu, wala msichupe mipaka mkawa nyinyi mna maamuzi zaidi kuliko mlichopangiwa. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, Allah hawapendi watu wenye kuchupa mipaka. Wakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, na kuleni katika alivyokuruzukuni Allah, lakini mule kwa njia ya halali na mchague vilivyokuwa vizuri. Wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun, na mcheni Allah ambaye munamwamini. La yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, Allah hatawaadhibu nyinyi kwa sababu ya yamini zenu za upuuzi, yamini za mazoea. Walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman, lakini atawaadhibu mukiapa yamini kutoka moyoni kwamba mmekusudia. Ile wallahi nakupenda, ukatia wallahi, kiapo kama hicho Allah anasema kakisamehe. Wallahi sikuwahi ndugu yangu, unaapa wallahi. Kuapa jina la Allah ovyo haitakiwi, lakini Allah anasema hivi viapo vyenu vya mazoea zoea anavikuchukulia hata waadhibu. Lakini kuwapa yamini kutoka moyoni, na pengine yamini hiyo una hakika ya uongo, hiyo unajichumia dhambi na utaadhibiwa. Sasa ikiwa umeapa kuliapia jambo alafu roho ikakusuta ukarudi, Fakafaratuhu, kafara ya yamini, yani ili usamehewe, it'amu asharati masakin, ni kuwalisha masikini 10. Walishe masikini 10 washibe, na uwalishe min awsati ma tut'imuna ahlikum, chakula kile ambacho nyinyi mnakula na watu wenu. Usije ukasema mihogo michungu nayo kule nitapika kiasi cha watu 10 niwaite wale. Kama wewe kwako unapiga basmati, basi ile basmati uwalishe watu 10, ndo maana yake. Au kiswatuhum, au kama hukuweza kuwalisha uwavishe. Tafuta watu 10 uwatafutie nguo kamili. Au tahriru raqabatin, au uwache huru mtumwa. Faman lam yajid, asiyepata mtumwa, fasiyamu thalathati ayami, afunge siku 3. Dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum, hicho ndo kifutio cha yamini zenu mnapoapa. Wahfadhu aymanakum, jitahidini kuwapa hapa ovyo, mjichunge na hilo. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, kama hivi ndivyo Allah anavyokubainishieni aya zake, la'allakum tashkurun, kwa sababu mmepewa mwongozo mukawa mnajua lipi la kufanya na lipi si la kufanya, basi mtamshukuru Allah aliyekuongozeni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma aya zetu hizi kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, musijiharamishie vizuri ambavyo Allah kakuhalalishieni. Hii wameambiwa waumini, lakini kwenye suratu Tahrimi kaambiwa mtume mwenyewe, ya ayuhan nabiyu, ewe mtukufu wa daraja, lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, kwa nini unajiharamishia kitu ambacho Allah kakuhalalishia? Kitu halali wewe unataka ukifanye kiwe haramu. Tabtaghi mardata azwajik, unaharamisha kitu kilicho halali kwa kutafuta ridhaa za wake zako. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Amekusamehe Allah, lakini kitu hicho usifanye. Muweka sharia, muumba wetu kaweka jambo, kapanga jambo, sisi tuliopangiwa tukatie ufundi, tuseme hili halifai, tutafanya hivi badala yake. Haifai kwa watu hasa waumini kufanya hivyo. An Ibn Abbas, imesimuliwa na bwana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Ibn Abbas kasema, anna rajulan, kuna mtu mmoja, ata nabiyya sallallahu alayhi wasallama, alikuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu mmoja muislamu wa kawaida kaja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, na akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inni idha akaltu hadha lahma, mimi ninapokula nyama hii, nyama hii mimi nikila, intashartu linnisai, inanichochea hisia za kutaka wanawake, matamanio yanazidi ya kupenda wanawake. Wa akhadhatni shahawati, na matamanio yangu yananimiliki. Wanasema watu wa mjini, yanapanda mzuka kila nyama. Kwa hiyo wa inni haramtu alayya lahma, kwa Kwa sababu hiyo nimejiharamishia mimi nyama, sitotumia nyama. Kaja kujishtaki kwamba akinywa kinywa supu supu hivi akila nyama, basi hisia za matamanio zinapanda. Kwa hiyo kaja kwa Mtume akamwambia, mimi nimejiharamishia kula nyama. Fa anzala Allahu, Allah akateremsha hii aya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, hamna mamlaka ya kujiharamishia vitu vizuri ambavyo Allah mwenyewe kawahalalishia. Sasa kwenye dini hafanyi mtu anachotaka. Dini hairekebishwi kwa mujibu wa matamanio ya watu. Watu wamiliki matamanio yao, wayalazimishe kufuata dini inavyotaka. Sio Allah kapanga alafu na nyinyi mkaweka vikao, mkatumia rai na akili zenu mkabadilisha. Yabakie kama yalivyo maagizo ya dini. Rawa Tabari, kuna hadithi amesimulia Tabari, an Ikrimata qala, hadithi hii inatokana na sahaba Ikrima amesema, kana unasu min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallama, walikuwepo baadhi ya watu katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hamu bil khisai wa tarki lahmi wan nisai. Ni masahaba wa Mtume, Waislamu wazuri, lakini kadiri walivyoona ili kupandisha imani yao na kujiweka kwenye uchamungu, basi wajizuilie katika baadhi ya mambo. Wengine wakasema, mimi maisha yangu yote nitakuwa ninafunga mchana, madamu usiku tunaruhusiwa kula. Wengine wakasema, mimi usiku kucha nitakesha kwa ajili ya ibada, naswali, nasoma Qur'ani kwa ajili ya Allah. Wengine wakasema, mimi sioi mwanamke, maana yake wanawake watanirejesha nyuma katika programu zangu za ibada. Na wengine ndo hao wakasema, mimi sitokula nyama, maana yake nyama inakupa hisia mbaya. Alimradi wakaazimia mambo tofauti tofauti. Fanazalat hadhihi alaya, Allah akawarekebisha kila aliyokuwa na matamanio yake, nitafanya hivi, nitajizuilia hili, mambo ambayo ni ya kawaida ya kibinadamu. Au useme mimi siku zote sitokula mchana, nitafunga, mwili unaunyima haki yake. Useme mimi sitolala usiku kucha, nitakesha kwa ajili ya ibada, mwili utaunyima haki yake. Una lengo la kwamba upate ucha Mungu. Useme bwana, ukiwa na mke nyumbani huna nafasi ya kufanya ibada, atakuwa anakushughulisha, mimi bora nisiwe na mke. Utakaaje mwenyewe mwenyewe tu peke yako? Kwa hiyo Allah akateremsha hii aya kurekebisha tatizo hilo. Ai, maana yake la tamnau anfusakum tilka alladhaidha, musizizuie nafsi zenu na hayo mambo ya starehe ya ladha aliyokuumbieni Mola wenu. We mwanamme oa mke, Allah akipenda atakuruzuku watoto kwa kupitia mkeo, utakuwa na familia. Dini yako ndo hiyo, chunga hiyo, fata utaratibu, heshimu mipaka, lakini usiseme sioi mke. We malaika, we madam kiumbe umepangiwa kipindi fulani katika saa 24 upumzike. Usiseme mimi nitagoma kulala usiku kucha, nitajilazimisha kufanya ibada. Utajitafutia, utajitengenezea matatizo mengine ya kiafya kwa kukosa usingizi. Kwa hiyo msijiharamishie vitu vizuri alivyokupangieni Mola wenu. Watakulu, na mkawa mnasema katika kujiharamishia huko, haramnaha ala anfusina, vitu hivi na hivi na hivi tunajiharamishia nafsi zetu. Msiseme hivyo. Mubalaghatan fi tarkiha, kusema ninajiharamishia maana yake ni upeo wa juu wa kutaka kujizuia na hivyo vitu.
Kwamba mimi hichi kitu sitofanya, kwangu haramu, wakati nature yake sio haramu. Huko ni kuchupa mipaka. Watakashufan watazahuda, mna lengo la kwamba mujidhibiti matamanio, mukae maisha ya kufanya ibada sana, muipe nyongo dunia, malengo mazuri, lakini si kwa utaratibu huo. Sema nitajizuia hichi, nitajizuia hichi katika vitu ambavyo ni vya kawaida, mmepangiwa au mmehalalishiwa. Msijiharamishie vitu ambavyo mmehalalishiwa. Oa mke, funga siku nyingine na siku nyingine ule, ujenge afya. Lala kidogo, alafu upate wakati uamke. Usiseme sitolala kabisa, utakuwa unapingana na kanuni za maumbile. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, musijiharamishie mambo mazuri mazuri ambayo Allah amekuhalalishieni, msifanye hivyo. Wala ta'tadu, na kadiri mtakavyojiona mnajipeleka katika ukaribu kwa Allah wa imani na uchamungu, msipindukie mipaka. Wamepindukia mipaka watu wa kitabu, wakafanya sivyo ilivyotakiwa. Na nyinyi msipindukie mipaka, mmewekewa utaratibu, fateni utaratibu. Yani la tataaddu hududa ma ahalla Allahu lakum, musipindukie mipaka ambayo Allah amekuwekeeni. Kitu kasema tumieni, tumieni. Alichosema hichi msitumie, ndio mmeshakatazwa, msitumie. Msipindukie mipaka, msichupe mipaka, mkafanya zaidi ya mlivyotakiwa kufanya. Bitajawuzi alhalali ila alqasdi biduni ifratin au tafritin, mnatakiwa muyaendee yale mambo ambayo mmehalalishiwa kwa wastani, bila ya kupindukia mipaka mkafanya zaidi au kushuka chini mkafanya chini ya kiwango. Ishini maisha kama mtume wenu alivyokuelekezeni, biduni ifratin au tafritin, yani msipindukie mipaka mkafanya zaidi ya itakiwavyo, wala msifanye chini ya itakiwavyo. Fanyeni kwa utaratibu ule ule mliopangiwa. Walihadha qala, na kwa sababu hiyo Allah hataki mzidi wala mpunguze, akasema wakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, kuleni katika vyakula alivyokuhalalishi alivyokuruzukuni Allah. Lakini katika kutafuta hivyo vyakula alivyokuruzukuni Allah, muzingatie misingi miwili, halalan tayyiba, mule vitu vya halali, sio vya haramu. Na hivyo vya halali mvitafute kwa njia halali, sio kwa njia za haramu. Yani unaweza ukala kitu cha halali, lakini njia ulizotumia kukipata ikawa ni za haramu. Umekula samaki lakini umemdhulumu, umemwiba, si halali yako. Samaki ni chakula kizuri, lahman tariya, lakini wawizi, atakuwa si halali kwako. Na tayyiba maana yake iwe hicho mnachokula kiwe kizuri, kina manufaa na afya zenu. Viko vyakula vinakuwa vya halali lakini si vizuri kwa baadhi ya watu. Mwingine akila nyama ya ng'ombe anasema ana hijabu, inamdhuru. Sasa usitumie kitu ambacho baada ya kutumia kinakusababishia madhara. Kwa hiyo chakula mlichohalalishiwa kuleni kwa kuzingatia mmekipata kwa njia ya halali na ni chakula halali na kiwe kina manufaa kwenu, kizuri, hakina matatizo. Hapo mtakuwa hamjapindukia mipaka, mmefata utaratibu. Wakulu mimma razaqakumullahu, na kuleni katika vyakula alivyokuruzukuni Allah, halalan, mujitahidi kula riziki za halali, mzipate kwa njia za halali. Tayyiban, na mule vitu ambavyo kwenu vina maslahi, vina manufaa vizuri. Kulu ma Halla lakum, kuleni vitu ambavyo kwenu nyinyi ni halali kula. Wataba, na vilivyokuwa vizuri havina madhara na matatizo na nyinyi. Mimma razaqakumullahu, katika riziki alizokupangieni Allah subhanahu wa ta'ala. Usiseme sitakula kitu fulani kwa sababu kinaniongeza steam. Kitu chenyewe ni cha halali, kimehalalishwa, hakina madhara. Sasa wewe usije ukahesabu kinaniongezea matamanio, kwa hiyo hayo ni madhara, najizuilia kwa sababu hiyo. Huyu kakataliwa alokwenda kwa Mtume kusema hivyo. Nikila nyama, nikinywa supu, nikifanya hivi kidogo inanipa hisia mbaya, kwa hiyo ninajiharamishia. Akaambia msicheze mchezo huo. Mwenye mamlaka ya kuhalalisha kitu na kuharamisha ni Allah mwenyewe, hamjapewa nyinyi hiyo fursa. Qala fi tashili, mwanawachuoni aliyetafsiri Qur'ani tafsiri yake akaita jina Tashil, kwenye aya hii kasema hivi: tamatau bil maakili alhalali wa bin nisai wa ghairi dhalik, tumieni neema na fursa za kimaisha zenye starehe kwenu. Tamatau, stareheni, nufaikeni, bil maakili, kwa vyakula vya aina mbalimbali, alhalali, vilivyokuwa vya halali, wa bin nisai, na stareheni kwa kuoa wake. Hili jambo mmeruhusiwa, oweni. Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, oweni wale wanaopendeza kwenu katika wake, kuwa nao wawili pamoja, watatu pamoja, mpaka wanne pamoja mwisho. Hichi kitu mmeruhusiwa. Sasa inakuwaje tena atokee mtu aseme sitaki mke hata mmoja? Manake wanawake wana maudhi, ataninyima time yangu ya ibada. Ukajiona ndo unaenda kwenye ucha Mungu sana, ukae mjane. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, lau khashitu an alqa Allaha bi shay'in, lau kama kuna kitu ningeogopea kukutana naye Allah na hicho, la khashitu an alqahu azba, ningeogopa kukutana na Allah nikiwa mjane. Yani kufa, roho inachukuliwa, huna mke. Mtume asema hilo jambo analiogopa. Na kwa sababu hiyo, mmoja katika maimamu alifiwa na mkewe usiku, watu wakafanya maziko asubuhi. Saa 6 kenda kwa dada yake imamu, akamwambia nitafutie mwanamke mwema, japo awe mlemavu, kichongo, kiguru, lakini awe na utajiri wa imani na takwa. Nitafutie, nataka nioe. La asiri kenda kuoa. Watu wakamuuliza, imamu, unatengeneza picha gani? Unatengeneza picha kwa jamii waone kama umefurahia kufa kwa mkeo, kumbe ulikuwa unataka upate mwingine. Si ungesubiri angalau msiba ukapoa? Akawajibu, mwenzangu ajali yake ishafika, kishaondoka. Mimi sijui dakika zangu ngapi zilizobaki, na nimehifadhi katika hadithi ya Mtume kwamba kama angeogopa kukutana na Mola wake na jambo, angeogopa kukutana naye mjane. Mke wangu keshafariki, mimi sasa hivi mjane. Je, na mimi kama mchana huu nakufa inakuwaje? Kwa hiyo hakusema atafutiwe mtoto mzuri na nini awarushe watu roho. Akasema japo awe mlemavu lakini awe mcha Mungu, mtu wa kheri, nioe nikimbie huku kuwa mjane tu basi. Kwa hiyo kafanya hivyo kwa ajili ya Allah, sio kwa kuwarusha watu roho au watu watasema nini. Yeye hakujali hilo. Kwa hiyo jambo alilokuhalalishieni Allah, nyinyi msilitafutie ufundi mkaliboresha mkalirekebisha, fanyeni kama mlivyopangiwa. Kwa hiyo mwenye tafsiri ya tashili kasema hivyo, wakulu mimma razaqakumullahu, na kuleni katika alivyowaruzuku Allah, Halalan tayyiba, vya halali na vizuri. Yeye akasema huyu shekhe, tamattau bilmaakili lhalali, jistarehesheni kwa vyakula vya halali, wa binnisai, na kwa kuoa wake, wa ghairi dhalika, na starehe nyingine katika starehe za dunia. Wanakula vizuri, starehe, una enjoy life. Kuwa na mke mzuri au mke mwema ni starehe, na Mtume amesema hivyo. Dunia yote ni starehe, lakini starehe bora ya dunia ni kupata mke mwema. Hakusema mke mzuri, kupata mke mwema ni starehe, una enjoy life. Wa innama khussa al-akla, kwenye aya pametajwa vyakula, hakutaja Allah vitu vingine, kataja vyakula. Khussa al-akla bidhikri, imehusishwa mlo kwa kutajwa hapa, liannahu a'zamu hajati linsani, kwa sababu kula ndiyo hitajio kubwa katika maisha kwa binadamu. Kila siku kukicha, asubuhi la kwanza unahimizwa hilo. Sasa mpango wa chai vipi? Cha mchana inakuwaje? Humndani hamna kitu hivyo, watu wanahimiza msosi. Kwa hiyo pametajwa chakula, lakini na vitu vingine pia vyenye manufaa na muhimu kwa binadamu. Mwanadamu hatakiwi aseme ninajipigia marufuku. Utakosea kwa upande mwingine. Kama unataka upatie upande mmoja, utakosea kwa upande mwingine. Kuleni katika vizuri alivyokuhalalishieni Allah. Wattaqullaha, na mcheni Allah, alladhi antum bihi mu'minun, ambaye nyinyi mnamuamini. Kama kweli mnamuamini Allah, basi fuateni taratibu zake alizokupangieni. Takwa Allahi ni kuishi kwa kufuata utaratibu. Sasa wewe usiupangue huu utaratibu ukajifanya unajua zaidi. Hadha istidai ila taqwa, agizo hili wanaloagizwa watu wakimbilie kwenye takwa, bialtafil wujuhi, limekuja kwa njia za upole. Yani Allah anasema na viumbe wake kwa njia ya upole, kindly anawaambia hivyo. Kaannahu yakulu, kama kwamba Allah anasema la tudayyi'u imanakum, musiziharibu imani zenu, msizinyonge imani zenu, bitaksiri, kwa kufanya mapungufu kwenye ibadati, fi taati llahi, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, azza wa jalla, mwenye nguvu na utukufu. Jitahidini kufanya ibada kama zilivyoagizwa, msifanye taksiri mkafanya chini ya kiwango. Hebu ishini maisha ya kiwango kama mlivyowaona wale walioishi na mtume vile walivyoishi. Fatakuna alaikumul hasra, kama mtafanya mambo yenu ya kiutendaji chini ya kiwango, huko mbele itakuja kuwa ni majuto tu kwenu, mtajuta. Kila mtu atasema nilikuwa nina uwezo wa kufanya zaidi ya pale, lakini tu basi. Lakini tu basi vipi? Si mwenyewe hukufanya. Fanyeni kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake, na ishini kwa mujibu wa utaratibu mliopangiwa, msiboreshe wala msipunguze viwango. Mkifanya hivyo itakuja kuwa ni majuto kwenu. Fatakunu alaikumul hasrata aluzma, mtakuja kupata masikitiko makubwa. Fa innal imana billahi, kwa sababu kumwamini Allah Taala mtukufu, yujibu almubalaghati fi taqwallah, kumwamini Allah mtukufu kunawajibisha mtu kuishi katika maisha ya takwa kwa kiwango stahiki. Ndo aya ilivyosema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, msijiharamishie mazuri aliyokuhalalishieni Allah, mkasema hili najizuia, hili situlifanya, mwenyewe ukaona ndo unafanya ucha Mungu. Wala ta'tadu, wala msikiuke mipaka mkafanya sivyo ilivyotakiwa mfanye. Wakulu mimma razaqakumullahu, Na kuleni katika alivyowaruzuku Allah, halalan tayyiba, kuleni vya halali vilivyo vizuri. Wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun, na mcheni Allah ambaye munasema mmemwamini. Yule Allah mnayemwamini basi mcheni. Kumcha Allah ni kufata taratibu vile alivyokupangieni, muende hivyo hivyo. Mkafanya vinginevyo, mkachupa mipaka, mkafanya zaidi ya mlivyopangiwa, mnaharibu. Mkafanya chini ya mlivyopangiwa, mnaharibu. Ishini kama mlivyopangiwa. Huo ndo utaratibu na huo ndo ucha Mungu. Aya ifuatayo inasema la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, hata waadhibu Allah kwa yale ya upuuzi katika yamini zenu. Yani maana yake la yuakhidhukum, hatakuadhibuni Allah bima yasbiqu ilaihi lisana, kwa zile yamini ambazo ulimi huwa unatangulia kuzitamka. Yani mnaapa kwa mazoea tu. Ni kama mifano niliotoa katika maisha ya kawaida, watu wamezoea kulitamka neno wallahi wallahi, na ni yamini hiyo, na inatumika mpaka kwenye mambo ya upuuzi kama sanaa ya nyimbo au mashairi. Wallahi bila wewe siwezi kuishi. Wakati muongo mtu huyo anaishi tu bila ya huyo mtu. Wallahi jana sikupata muda, imetangulia wallahi. Wallahi sikufanikiwa. Sasa wallahi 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 ni kasam, unaapa, lakini kwa sababu ya mazoea tu, dasturi ya watu katika maisha, kwenye maneno yao, lugha yao, wamezoea kionjo hicho, basi Allah anasema anawachukulia yamini ya lahu, ndo hiyo. Hatowaadhibu kwa zile yamini zenu ambazo hutangulia ulimi kuzitamka, hazina dhamira yote nyuma ya pazia. Min ghairi qasdi alhalafi, yanatoka tu hayo maneno ya yamini bila ya kukusudia kuapa. Kaqaulikum la wallahi, kama mtu kusema la wallahi, hapana wallahi, kazoea tu lile wallahi linakuja tu. Wabala wallahi, au mtu anasema ndiyo wallahi, limeingia neno wallahi kwa mazoea. Hili Allah anasema hawaadhibu watu, hapo utakuwa hujapa. Walakin, lakini yuakhidhukum, atakuadhibuni bima aqadtumul aymana, pale mnapokuwa seriously mmekusudia kuapa. Yani mtu ili auze biashara yake lazima atumie na uzito wa kasam, ili ajivutie faida lazima na hapo atie kasam, aape, wallahi hiyo 5,000 ndo faida yangu hapo. Pengine mteja anapatana, mwenye bidhaa anasema hicho unachotaka nikuondolee, wallahi ndo faida yangu. Na mtu Muislamu tena ukimfikisha huko anakuwa tena hana maneno. Jamaa kaapa, basi bwana hii. Sasa unatumia yamini vibaya. Unaweza ukatumia yamini kwa ajili ya kujivutia maslahi, manfaa, au ukala yamini kwa ajili ya kujikinga na dhara, lakini kinyume na uhalali. Yamini kama hizi zinakuwa zina athari, Allah anazichukulia. Unakusudia hasa kuapa ili useme jambo ambalo si kweli, au ujihalalishie kitu ambacho si halali yako, au mtetee unayetaka kumtetea wakati ni mkosa. Yamini kama hizo Allah anazichukulia kweli. Walakin, lakini yuakhidhukum, atakuadhibuni Allah kwa yamini, bima aqadtumul aymana, kwa zile yamini ambazo mmezikusudia hasa kutoka moyoni. Yani walakin yuakhidhukum, lakini Allah atawaadhibu bima wathaqtumul aymana alayhi, Kwa yale ambayo mmekusudia hasa kuyapia, kuitumia ile yamini iwe ndo kinga kwenu au ndo iwe kitu cha kupatia maslahi au vinginevyo. Bilqasdi wan niyya, mmekusudia hasa kuwapa na mmenuia hasa kuitumia yamini vibaya. Idha hanathtum, mtakapokwenda kinyume na yamini zenu, Allah atawaadhibu. Umeapa jina la Allah, halafu ile yamini yako usiitendee haki, Allah atakuadhibu. Lakini ikitokezea umeapa halafu lile uloapia ukaona halifai kulifanya, ukataka uliache, fakafaratuhu, kafara ya yamini hiyo. Kafara ni kitu badali ya kufanya hichi unafanya hichi. Kwa mfano, umeambiwa ufunge Ramadhani, lakini Ramadhani ikakushinda kufunga, basi sasa kafara ya kufunga ukaambiwa basi toa fidia. Fidia vipi? Lisha maskini mmoja kwa kila siku ambayo ulipaswa ufunge. Sasa hii fidia ndio itakuwa kafara ya kule kutokufunga kwako saumu. Umefanya kitu badala. Umeapa, wallahi nitampiga mtoto wangu kwa utovu wa adabu alofanya, alafu ukasema kwa afya yake hahimili fimbo, sitompiga. Kwa sababu umeapa, itabidi kama hukumpiga utoe kafara tuliamini, ile yamini yako isije ikakugharimu, utoe kafara ya yamini. Fakafaratuhu, kafara ya yamini, it'amu asharati masakin, ni kulisha masikini 10. Yani utoe chakula watu 10, watu masikini 10 uwape chakula, na chakula chenyewe kisiwe cha ovyo ovyo kibovu, chakula ambacho standard, min awsati ma tutaimuna ahlikum, mtoe chakula cha level ile ambayo nyinyi ndo mnacholisha familia zenu kwenu. Usisema nitawapa muhogo au mashelisheli, hapana. Wakati uko kwako haviliwi, kile kinachopendeza kwako kile ndo uwape hao masikini 10. Kwa hiyo unakula chakula kizuri, hicho unachokula wewe kizuri na watu wako nyumbani, ndo uwape masikini 10, kafara ya yamini yako. Kafaratul yamini, kafara ya yamini, ili usiadhibiwe kwa yamini yako. Inda alhanathi, usipoitendea haki yake ile yamini, kafara yake an tutaimu asharata masakin, ni kuwalisha masikini 10. Min at'ami alwasat, uwape chakula cha level, cha kiwango. Alladhi, chakula ambacho tutaimuna minhu ahlikum, nyinyi uko kwenu kwa familia zenu ndo mnachopeleka kikapikwa. Kwa hiyo kama unakula mchele wa kilo shilingi 5,000, basi huo ndo utoe uwalishe watu 10. Usiseme mashelisheli ya bure nitapata niwalishe. Wape chakula kizuri kama unachokula wewe. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, maana yake maneno haya, min a'dali ma tut'imuna ahlikum, muwalishe masikini 10 chakula kinacholingana na kile mnachowalisha watu wenu, mnachokula nyumbani kwenu. Waqala Ibn Umara, na Abdullah ibn Umara naye amesema, al-awsatu, chakula kilichoitwa al-awsatu maana yake al-khubzu wa tamr, ni mkate na tende. Hichi ndo chakula ambacho commonly kilikuwa pale kinatumika Madina, aina fulani ya mikate na tende, wanakula watu chakula hicho mchana. Wal khubzu wazait, au mkate na zait.
Ni chakula ambacho pia cha kiwango wenyewe walikuwa wanakula. Wa khairu ma nut'imu ahlina, Ibn Umar anasema na vyakula vizuri vizuri ambavyo sisi majumbani kwetu huwa tunalisha familia zetu. Hivyo ndo vinavyoitwa awsat, alkhubz wal lahm, vyakula vizuri tunavyokula sisi majumbani kwetu na familia zetu. Alkhubz wal lahm ni mkate na nyama. Iko mikate fulani ya ngano wenyewe wanapika kule, alafu inapikwa na kiteweo kizuri tu, nyama, watu wanakula. Kwa hiyo kama hicho ndo uwalishe watu, sio utafute cha ovyo ovyo kisichobei ndo ukalishe. Au kiswatuhum, au ikishindikana kuwapa chakula watu 10, wapewe mavazi watu 10, wavishe watu 10, kila mmoja kanzu na suruali yake na kofia, maana ni mavazi kamili. Chakula kiwe chakula kilichokamilika na nguo ziwe ni nguo zilizokamilika. Valisha watu 10. Kiswatul masakini, uwavalishe watu maskini, watafutie nguo watu maskini. Likulli miskinin thawbun yastiru albadana, kila maskini umpe nguo ambazo zinakuwa ni mavazi kamili yanayositiri mwili wake. Si umpe bukta umseme nishamvalisha, nguo kamili inayomsitiri mtu akaonekana kavaa nguo. Au tahriru raqabatin, au uwache huru mtumwa, yani i'taqu abdin mamlukin liwajhi llahi ta'ala, umuache huru mtumwa aliyemilikiwa kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah mtukufu. Kama unaye wewe umwache huru, hunaye umnunue kwa aliyemiliki mtumwa alafu umwache huru, ndo kafaratul yamini. Qala fil bahri, amesema mwanawachuoni aliyetafsiri tafsiri inaitwa Al-Bahru Muhit. Wa ajmaa al-ulamau, wanawachuoni wana ijmai, wana kauli ya pamoja, ala anna al-hanith, kwamba mtu aliyeapa kuliapia jambo halafu asitimize ile ahadi ya kiapo chake. Hanith ni kwamba mtu kasema wallahi, ikiwa jambo fulani nitafanya kitu fulani, alafu lile jambo likawa asifanye kile kitu, akasema hakina haja ya kufanya, yani kenda kinyume na kiapo chake. Sasa huyu mtu ambaye kaapa yamini atafanya jambo halafu akasema sifanyi, ndo anatakiwa afanye kafara yamini. Sasa wanawachuoni, ajmaa alulamau, kuna ijmai ya wanawachuoni ala anna alhanith, kwamba mtu ambaye hakuwa na haja ya kutimiza kiapo chake kama alivyoahidi, mukhayyarun, hapa amekhiarishwa. Hukutekeleza lile uliloapia utafanya, yamini inakudai utoe kafara, lakini huyu aliyetakiwa atoe kafara amekhiarishwa baina al-it'ami wal-kiswati wal-itmi, achague chochote katika hivi vitatu kilicho chepesi kwake afanye. Kama chepesi kwake ni kulisha, atalisha. Chepesi kwake ni kuvisha, pengine anauza mwenyewe nguo, atavisha. Chepesi kwake ni kuacha huru mtumwa, atafanya hivyo. Wanawachuoni kwa hapa kafaratul yamin wamesema kakhiarishwa. Mwahala mwingine zimepangwa according to their priority order. Fanya la kwanza hili, kama huna uwezo nalo ndo ufanye hili la pili, na hili kama huna uwezo nalo fanya hiyo option ya tatu. Lakini hapa wanawachuoni wana ijmai, wanasema kakhiarishwa mtu katika haya matatu kuchagua lililo jepesi kwake. Faman lam yajid, asiyepata nini? Hakupata hicho cha kulisha, hakupata cha kuvisha, hakupata mtumwa wa kumwacha huru. Fasiyamu thalathati ayami, option ya nne, afunge siku tatu, yeye mwenyewe afunge siku tatu. Yani faman lam yajid shay'an min al-umuri al-madhkura, mtu ambaye hakupata chochote katika hayo mambo yaliyotajwa hapo, hakupata chakula, hakupata nguo, hakupata mtumwa, Fakafaratuhu, kafara yake huyu ya yamini, siyamu thalathati ayami, atafunga siku tatu. Dhalika kafaratu aimanikum idha halaftum, yaliyoorodheshwa hapo ndiyo kafara ya yamini zenu mnapoapa. Ujue kuapa hapa ovyo hakupendezi kwenye sharia. Dhalika kafaratu aimanikum, hayo yaliyoelekezwa hapo ndiyo kafara ya yamini zenu, ili msiingie hatiani, mtekeleze haya mkiapa, na ikawa mmeshindwa kulitimiza hilo mlilowapia, tekelezeni haya yaliyotajwa hapa. Idha halaftum, mnapoapa. Yani hadhihi kafaratul yamini ash-shar'iyya, mambo yaliyotajwa hapa, yaliyoorodheshwa hapa ndiyo kafara ya yamini ya kisheria. Inda alhanathi, wakati wa kutokutekeleza lile uliloliapia. Wahfadhu aymanakum, na enyi waumini hifadhini yamini zenu, yani ihfadhuha anil ibtidhali, zihifadhini yamini zenu. Yani ukiapa jambo timiza kile ulichoapia. Ukishindwa kutimiza ndo unaambiwa utoe kafara. Yani usiseme ndo imetoka hiyo, ikirudi pancha. Ushaapa halafu uliloapia hukulifanyia kazi, halafu hukutoa kafara. Usifanye hivyo. Hifadhini yamini zenu. La kwanza kuhifadhi yamini ni mtu kujichunga na kuapa hapa ovyo. Ikimtokezea seriously kaapa kuliapia jambo, basi atimize hilo aliloliapia, na kama kashindwa kulitimiza akasema haina haja, afanye hivi alivyoelekezwa. Wala tahlifu illa lidharura, msiape ape ovyo isipokuwa ikibidi kwa dharura. Hifadhini yamini zenu, yani mjichunge na kuapa hapa ovyo. Wala tahlifu illa lidharurati, msiape ape ovyo ila kutokezee dharura itakayokusukuma wewe lazima uwape. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, la tahlifu, musiape ovyo. Yo ihfadhu aymanakum, manake la tahlifu, musiape ape, jizuieni na kuapa. Waqala Ibn Jarir, mwana wa chuoni mwingine Ibn Jarir amesema la tatrukuha bighairi takfiri, ikiwa mmeapa msiseme basi ishatoka hiyo bila kufanya kafara. Msiache yamini ikaenda hivi hivi, huko mbele itakupa matatizo tunakokwenda. Kwa hiyo ukiapa timiza uliloliapia, ukishindwa utoe kafara tuliamini. Usiache hivi hivi tu ukasema basi ndio imekwisha. Hayajaisha hayo mambo huko mbele tunakokwenda. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, namna hivyo ndivyo anavyokubainishieni Allah aya zake, anakufafanulieni kila kitu. La'allakum tashkurun, kama mna akili mpate kushukuru. Alhamdulillah, tunashukuru kwa kuongozwa. Kumbe hili jambo ukaliacha hivi hivi lina madhara. Sasa kwa kukimbia hayo madhara, umepewa utaratibu ujisalimishe mapema na hayo madhara, lakini ukiacha tu hivi hivi ndio unajipeleka mwenyewe kwenye madhara. Yani mithlu dhalika tabyin, ubainifu kama huu alioubainisha Allah hapa. Yubayinu Allahu lakumul ahkama, ndivyo ambavyo Allah anakufafanulieni hukumu zake ash-shar'iyya, za kisheria, wa yuwadhihuha, na anaziweka wazi, kazifafanua. Litashkuruhu ala hidayatihi wa tawfiqihi lakum, ili mumshukuru Mola wenu kwa jinsi alivyokuongozeni kwenye ustaarabu, kukuwekeni katika nafasi za kujitafutia salama kwenye marejeo yenu, na kukuwafikisheni katika kufanya mambo ambayo yanakuwekeni upande salama, safe side. Kama mna akili mtamshukuru Allah kwa kukuwekeni hizi taratibu ambazo zinakufanyeni muondoke hapa mkiwa mko huru, mkaenda huko mambo yenu msharekebisha mapema. Yani maana yake Mithlu dhalika tabyini, mfano wa ubainifu huu aliyokubainishieni Allah, yani ufafanuzi anaokufafanulieni. Yubayinu Allahu lakum, hivi ndivyo Allah anavyokubainishieni mambo. Yubayinu Allahu lakum, Allah anakubainishieni al-ahkama shar'iyya, hukumu za kisheria. Wa yuwaddihuha, na anazifafanua akaziweka wazi hukumu hizo. Litashkuruhu, ili nyinyi mumshukuru Allah ala hidayatihi wa tawfiqihi lakum, mumshukuru kwa jinsi alivyokuongozeni na akakuwafikisheni katika yale yatakayokuondoeni hapa mkiwa salama. Kwa leo inshallah tuweke hapo. Aya ifuatayo tutakuja kusoma kwenye darsa ijayo insha Allah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, musijiharamishie mazuri ambayo Allah kakuhalalishieni. Nyinyi mshaambiwa hayo halali ruksa, alafu nyinyi mnajitia ufundi, hili mimi najiharamishia, kwangu mie haramu, au mie kwa watu wangu pia haramu. Msifanye hivyo. Kilichoshuka huko juu mkaambiwa halali, kibakie hivyo, mkiheshimu. Wala ta'tadu, wala msichupe mipaka mkafanya zaidi ya mlivyopangiwa. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, Allah hawapendi watu wenye kuchupa mipaka. Kwa mfano, Allah akasema anawapenda wenye kusamehe, lakini utamkuta mtu anavyoweka ngumu kumwekea mwenzake, simsamehe mpaka siku ya Kiyama. Sasa na wewe hutaki kusamehewa, ina maana wewe huna mistake. Allah anawapenda wenye kusamehe, mtu anasema mimi sisamehe. Allah mwenyewe anasamehe, mtu anasema mimi sisamehe. Who are you? What for? Naona hiyo ndo itidaa, ndo kuchupa mipaka huko, yaani kibri kilichopitiliza. Mtu kagombana na mtu, dini inatuhimiza sana kuwapatanisha, na ni watu wenye fadhila kubwa mbele ya Allah wanaowapatanisha waliogombana. Mtu anasema mimi na huyu sipatani naye mpaka siku ya Kiyama. Hakubali nasaha, zitasomwa aya zote, hadithi zote, mtu kang'ang'ania msimamo wake. Huko ni kuchupa mipaka, kibri hicho. Na Allah hawapendi watu wa aina hiyo, wenye kuchupa mipaka na wenye kibri. Kibri kwanza ni nguo ya Allah. Anasema yoyote anayemnyang'anya Allah nguo yake hiyo anamtupa motoni. Kuna hadithi al-Qudsi, Allah anasema al-kibriyau ridai wal-azamatu izari, kibri ni kama nguo yangu ya juu na ukubwa uheshimiwa ni kama nguo yangu ya chini. Faman nazaani wahidan minhuma, yoyote atakayeninyang'anya moja kati ya hizo nguo zangu mbili, qadhaftuhu fi nari, huyo nimeshamtupa motoni tayari. Sasa wewe ung'ang'anie uwe na kibri, kibri kupitiliza, au upende utukufu, ujiite we mkubwa, we unajua mie nani, mie nani. Acha hizo tabia, unaenda pabaya. Kuwa mtu wa kawaida, kuwa mtu rafiki na watu, changanyika na watu, samehe ukikosewa, kubali nasaha ukinasihiwa. Huo ndo murwa wa mu'min. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, musijiharamishie wenyewe mazuri ambayo Allah amekuhalalishieni. Wala ta'tadu, wala msichupe mipaka, fateni utaratibu kama ulivyo. Inna Allaha, hakika ya Allah, la yuhibbul mu'tadin, hawapendi wenye kuchupa mipaka. Wakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, na hebu kuleni katika alivyokuruzukuni Allah. Kuleni kwa kufuata taratibu za halali, vitu vya halali na vilivyo vizuri kwenu. Wattaqullaha, na mumche Allah, alladhi antum bihi mu'minun, ambaye mmemwamini. Kama mmemwamini Allah, fateni utaratibu wake. La yuakhidhukumullahu, hata waadhibu nyinyi Allah, billaghwi fi aymanikum, kwa hizi yamini zenu za mazoea, yamini za kipuuzi puuzi, hata waadhibu kwa hizo maneno tu yaliyozoeleka kutoka mdomoni yanatumika haya, Allah hata waadhibu. Walakin, lakini upande wa pili wa shilingi, yuakhidhukum bima aqadtumul aymana, atakuadhibuni kwa zile yamini mlizokusudia hasa kuapa. Atawaadhibu kwa kuwapa hapa ovyo, halafu mukenda kinyume na yamini zenu. Fakafaratuhu, ikiwa umeapa na ukashindwa kulifanya lile uliloapia, basi utoe kafaratul yamini. Fakafaratuhu, kafara ya yamini, it'amu asharati masakina, ni kulisha masikini 10. Tutafute kama sie masikini utupige msosi ukeshaapa. Min awsati ma tut'imuna ahlikum, ulishe masikini 10 chakula kama unachokula na watu wako na familia yako nyumbani. Au kiswatuhum, au kivazi cha watu 10. Toa nguo za kuvalisha watu 10, nguo kamili. Au tahriru raqabati, au uache huru mtumwa mmoja. Valisha maskini 10, au lisha maskini 10, au acha huru mtumwa mmoja. Faman lam yajid, asiye yamiliki yote hayo, fasiyamu thalathati ayamin, afunge siku 3. Dhalika kafaratu aymanikum, hiyo inakuwa ndo kafara ya yamini zenu, idha halaftum, munapoapa. Wahfadhu aymanakum, na onyo au angalizo, hifadhini yamini zenu, msiapeape, jitahidini msiape. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, kama hivi ndivyo ambavyo Allah anakubainishieni aya zake, la'allakum tashkurun, kama mtaona manufaa ya kuelekezwa kwenye yenye faida na nyinyi, basi mumshukuru aliyewaelekeza. Amekuelekezeni Allah na nyinyi mnapaswa mumshukuru aliyewaelekeza. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri aqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zungumza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wenye kusamehe, lakini mtu namdai haki yangu na ananiambia kwamba sikupi, nenda popote unapotaka kwenda na nitakwenda mote unakwenda. Sasa huyu anapaswa kusamehewa, huyu anapaswa kusamehewa kwa jeuri hiyo na kiburi hicho, na uwezo wa kukilipa nao.
Masala ya madeni ni tofauti na hichi tulichosoma hapa. Mefahamiana? Hapa mara nyingi tunakwaruzana kwenye lugha tu, tunagombana au tunafanyiana any kind of mischief mitaani, alafu ile chuki inakuwa kubwa, inazaa nongwa, watu hawataki kupatana tena. Ndo nilichozungumza mimi. Mtu kakudhulumu haki yako, tumepewa utaratibu, na ndo maana zikawekwa mahakama, na dini yetu ina sharia. Dai kwa kufata utaratibu, nenda mahakamani. Mahakama ina nguvu ya kuweza kumlazimisha mdaiwa alipe deni, na ina njia nyingi za kuhakikisha hilo deni linaweza likalipika. Kwa hiyo hujaambiwa usamehe mpaka unachodaiwa, unachokidai. Pengine ndo msingi wako, kakwambia nipe baada ya wiki narejesha, akawa anakupiga tarehe tu, hicho fuatilia. Lakini hata kati hicho, katika kufuatilia kwako kisije kikazaa haya yanayokataliwa hapa tena, hamsemeshani, hamuivi chungu kimoja, mkasema hamsameheani. Hapana, fuatilia haki yako, hujakatazwa. Na masala ya kisheria yanafata mkondo wa kisheria vile vile.
Vyombo tunavyo, naenda kwa kadhi, naenda kwa mufti, naenda kwa nani, fuatilia haki yako kama mtu unamdai akulipe. Imefahamika? Haya, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, hii chakula atakaolishwa maskini ni ile chakula ya wakati mmoja tu, kama ni mchana iwe ni mchana tu au
Ni msosi wa wakati mmoja tu. Hujaambiwa uwalishe kwa wiki mbili wala mwezi. Watu 10 wanakula chakula cha wakati mmoja. Unaweza ukapika chakula wakaja wakala, au ukawapa gharama kwamba hichi kinamtosha mtu kula, anapata robo kibaba ya mchele, kwa sababu robo kibaba mtu anakula siku hizi, anashiba. Mimi mwenyewe naona simalizi. Basi fanya tu mahesabu yako, apate mchele na kitoweo, basi inatosha ya wakati mmoja tu. Lakini watu wawe 10 uwalishe. Wa alaikum salam.
Fahamu zaidi kidogo kwamba hadithi kudusi na
Wapi? Hadithi al-Qudusi ni wahi kapewa mtume, ni maneno ya Allah, lakini kashushiwa mtume kama wahi, lakini sio Qur'ani. Maana kama ni Qur'ani ingekuwa haya. Mfahamiana? Hadithi al-Qudsi hata ikisomwa unakuta inaanza qala Allahu azza wa jalla ya ibna Adam, Allah mtukufu anasema enyi wanadamu. Kwanza hiyo ni hadithi al-Qudsi, na isiyokuwa Qudsi huwa ni maneno ya mtume tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kadha kadha, siku fulani kawaambia watu hivi hivi, ndo tofauti yake. Hadithi al-Qudsi, hadithi takatifu, ni maneno ya Allah mwenyewe, na hadithi sharifu ni maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Is it clear? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif وعلمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت ربنا وأنت الحكم وإنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.